Naam, salamu zetu za dhati zipate kuwafikieni popote mlipo, wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, huku tukitumaini ya kwamba mpaka sasa bado mnaendelea salama salimini, na tutakuja kwa karibisheni kwa mara nyingine tena kusikiliza awamu hii ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanazidi kujiri katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tutakwenda kuanzia huko mkoani Kivu Kaskazini ambako Jumanne ya tarehe 7 Aprili mapigano makali yalitokea kati ya waasi wa AFC M23 na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC likiungwa mkono na wapiganaji wa Wazalendo katika wilaya ya Walikale, na hiyo ni kwa mujibu wa vyanzo vya kiusalama. Mapigano hayo yalianza karibu na saa 11 ya asubuhi ama 5h du matin katika vijiji vya Minjenje na katika daraja la Nkingwe vilivyopo katika eneo la Banakindi ndani ya grupe ya Kisimba. Vyanzo vingi vya taarifa vinaeleza kuwa washambuliaji wa AFC M23 waliotoka Malemo katika wilaya ya Masisi walizindua shambulio dhidi ya nafasi na ngome za vikosi vya serikali, jambo lililosababisha kupamba kwa moto ukihusisha silaha nzito na nyepesi. Mapigano hayo yaliendelea kwa masaa kadhaa hadi jioni takriban saa 11 ama 17h kwa saa za eneo hilo na kuleta hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa vijiji vilivyo karibu. Vyanzo vingine vya usalama vinaripoti kuwa FARDC kwa msaada wa wazalendo waliweza kudhibiti shambulio na kurudisha nyuma mpango wa waasi hadi kwenye kambi yao ya Malemo. Taarifa ya awali inasema kuwa waasi saba wa AFC M23 walipata kuuawa katika mapigano hayo, na vikosi vya serikali vinaendelea na operesheni za kuimarisha nafasi zao ili kuhakikisha usalama katika eneo la mikakati la Kisimba linalojulikana kwa mitaa yake iliyo ya hatarini kutokana na uvamizi wa waasi. Mamlaka za eneo hilo zinabaki macho zikijua kuwa eneo hili linaweza kuwa lengo la mashambulio mapya licha ya mafanikio ya sehemu ya FARDC katika kurejesha usalama. Ofisi ya pamoja ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo BCNUDH imechapisha ripoti inayotoa muhtasari wa ukiukaji wa haki za binadamu unaohusiana na uhuru wa kiraia kwa mwezi wa pili ama Februari mwaka wa 2026. Kwa mujibu wa hati hiyo iliyotolewa kwa umma Jumatatu ya tarehe 6 Aprili mwaka huu, matukio saba yameripotiwa katika mkoa wa Kivu Kusini yakihusisha wahanga tisa ikiwa ni pamoja na mwanamke mmoja. Mabadiliko haya yanaashiria kupungua kwa idadi ya ukiukaji ikilinganishwa na mwezi uliopita ambapo matukio 28 yaliripotiwa yakiathiri wahanga 62. BCNUDH inaonyesha kuwa ukiukaji huu ulitekelezwa na makundi yenye silaha yanayofanya operesheni katika eneo hilo, huku tukio moja likihusishwa na AFC M23. Shirika hilo linaeleza kuwa M23 inaendelea kushambulia waandishi wa habari hasa katika maeneo yanayodhibitiwa na kundi hilo. Katika mwezi huo, waandishi kadhaa walitekwa nyara kwa sababu ya kuripoti mada au kuchapisha taarifa bila idhini ya viongozi wa AFC M23 wa eneo husika. Kwa mfano, tarehe 28 Januari katika mji wa Kamanyola katika wilaya ya Walungu, mwandishi mmoja alitolewa kutoka darasani kwake alipokuwa akifundisha kisha kupelekwa mahali pasipojulikana akishtakiwa kwa kuandika makala kuhusu mauaji ya afisa wa FARDC dhidi ya M23. Matukio haya yanathibitisha ripoti ya hivi karibuni ya Reporters Sans Frontieres RSF iliyotolewa tarehe 26 Machi mjini Kinshasa wakati wa mkutano wa pamoja wa Journaliste en Danger, yani JED. Hati hii inaingiza maisha ya kila siku ya waandishi wa habari wanaofanya kazi katika eneo lenye hali tete ya kisiasa na kiuchumi. Pia inampongeza mwandishi yeyote aliyepata majeraha, kushambuliwa au kuuawa, mara nyingi katika hali ya kutokuwa na adhabu, na inazingatia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama moja ya kitovu cha hali mbaya ya usalama katika eneo la Maziwa Makuu, hasa kutokana na migogoro katika sehemu ya mashariki mwa nchi.
RSF inaonyesha kuwa uhuru wa vyombo vya habari uko katika hatari kubwa katika nchi sita zinazohusika: RDC, Burundi, Uganda, Rwanda, Kenya na Tanzania, ambapo hali inachukuliwa kuwa ngumu hadi kuwa hatari sana. Karibu waandishi wapatao 500 wamekamatwa au kushikiliwa, ikiwemo 111 kwa zaidi ya siku mbili. Ripoti hiyo pia inataja mauaji na kupotea kwa watu bila kutambuliwa, mfumo wa sheria na utawala unaokandamiza, pamoja na hali duni ya kiuchumi inayoathiri uhuru wa vyombo vya habari. Sehemu ya mashariki ya DRC inachukuliwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya ukiukaji dhidi ya waandishi wa habari. RSF inapendekeza kuanzishwa kwa mfumo ya tahadhari ya haraka, kupambana na kutokuwa na adhabu, kuacha vurugu dhidi ya waandishi, pamoja na kuimarishwa kwa ulinzi kwa waandishi waliolazimika kuhama. Kimsingi, ripoti hii inategemea ufuatiliaji unaofanywa kutoka ofisi ya Dakar ikishirikiana na mtandao wa wakilishi na washirika katika nchi 43. Uchapishaji huu unajiri katika muktadha wa mvutano wa kikanda unaoonyeshwa na kukalia sehemu kubwa za mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini na AFC M23, pamoja na mzozo usiokoma kati ya Kinshasa na Kigali, ambapo kila upande unashutumu upande mwingine kwa ukiukaji wa mkataba wa Washington. Juhudi za kidiplomasia za kupunguza mvutano huu bado hazijazaa matokeo dhahiri. Kwa ujumla, ripoti hii inaonyesha haraka hitaji la kuimarisha juhudi za kikanda na kimataifa ili kuhakikisha usalama wa waandishi wa habari na kulinda uhuru wa kutoa taarifa katika eneo la Maziwa Makuu. Jumanne hii ya tarehe 7 Aprili, Marekani James Swan alifika mjini Kinshasa ili kuchukua rasmi wadhifa wake kama kiongozi wa mision ya Umoja wa Mataifa ya kusimamia utulivu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani MONUSCO. Anaichukua nafasi ya Mguineen Bintou Keita katika muktadha wa usalama uliokuwa mkali uliochochewa na kuongezeka kwa mashambulio ya waasi wa ADF na mapigano makali kati ya waasi wa AFC M23 wakisaidiwa na Rwanda na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC katika sehemu mbalimbali za mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini Mashariki mwa nchi. Wakati juhudi za kidiplomasia zilizochukuliwa na Marekani na Qatar zikionekana kusimama, Bwana James Swan ameweka bayana nia yake ya kutekeleza wadhifa wake kwa ushirikiano na mamlaka za Kongo na jamii za mitaa, akizingatia amani, ulinzi wa raia na utulivu kama nguzo kuu ya kazi yake, namnukuu: "Ulinzi wa raia utabaki kuwa kipaumbele cha MONUSCO. Uzoefu wangu wa awali nchini DRC umeniwezesha kuheshimu sana nchi hii na watu wake, pamoja na umuhimu wa ushirikiano wa karibu na mamlaka na jamii. Nafika Kinshasa kwa unyenyekevu na dhamira thabiti, nikiwa na kujitolea kikamilifu kusaidia wananchi wa Kongo na kuendeleza jitihada za kupunguza mvutano na kufanikisha amani ya kudumu." Mwisho wa kunukuu. Diplomate huyo alisisitiza kwamba kipaumbele chake ni kuhakikisha MONUSCO inatekeleza kikamilifu azimio lililopewa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa mkazo maalum kwenye ulinzi wa raia, kusaidia kupunguza mvutano na kuunda hali zinazowezesha amani ya kudumu. Akiongeza, alisema kuwa hakuna suluhisho la kijeshi pekee katika mgogoro wa sasa. Mafanikio yatahitaji mazungumzo, ushirikiano wa kikanda na utekelezaji wa makubaliano yaliyopo tayari. Kiongozi huyo mpya anachukua wadhifa wake baada ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kurekebisha muda wa MONUSCO kwa mwaka mmoja hadi tarehe 20 Disemba ya mwaka 2026. Azimio hilo namba ya 2808 ama 2808 linaruhusu idadi ya juu ya wanajeshi wapatao 11,500 ama 11,500 soldats, waangalizi na maafisa wa idara wapatao 600 ama 600 na polisi wapatao 443 ama 443 policiers na wanachama wapatao 270,000 ama 1270 wa vikosi vya polisi vilivyoundwa. Lengo la MONUSCO ni pamoja na kulinda raia katika maeneo ya operesheni, Kufanikisha malengo yaliyowekwa na azimio la 2773 ama 2773 ya mwaka wa 2025 na kuimarisha na kudumisha taasisi za serikali za Kongo. Tofauti na misamaha ya awali, azimio la 2808 linasisitiza hatua za kupunguza tofauti na misamaha ya awali, azimio la 2808 linasitisha hatua za kupunguza hatua kwa hatua uwepo wa MONUSCO kutokana na hali mbaya ya usalama iliyodumu katika Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Pia linaingiza mifumo mipya ya kidiplomasia ikiwemo makubaliano ya amani ya Washington katika mwezi wa Juni mwaka 2025 na makubaliano ya amani ya Doha katika mwezi wa Novemba mwaka 2025, likiagiza MONUSCO kucheza nafasi kubwa zaidi katika usimamizi na uhakiki wa kusitishwa kwa mapigano. Azimio hilo linalaani kwa nguvu shambulio la M23 kusini mwa Kivu, hasa kuchukuliwa kwa Uvira kwa msaada wa jeshi la Rwanda, likiagiza waasi warudishe mara moja na kuacha msaada wa nje. Wakati huo huo, Baraza la Usalama linakumbusha FARDC kuacha kusaidia baadhi ya makundi ya waasi kama vile Vikosi vya Kidemokrasia vya Ukombozi wa Rwanda FDLR na kuendelea kuyakomesha makundi haya kulingana na makubaliano yaliyowekwa. Makundi yote ya waasi na mtandao wao wa msaada lazima yaache vurugu na wapewe silaha ili kuunda hali za amani ya kudumu mashariki mwa DRC. Na kwa taarifa hii, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndiko ambako tunakwenda kuweka nukta ya mwisho kwa awamu hii ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanazidi kujiri katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kwa kuzidi kufaidi zaidi habari motomoto kutoka kwetu, tunakusihi ubaki sambamba nasi hapa hapa kwenye channel yetu ya Kibenge TV ili upate kuhabarika zaidi. Na basi tukutane kwa majaliwa. Asante.